Kiongozi mwenye ako na uwezo.
Mvutano mpya wa kisiasa umeibuka kati ya mbunge wa Suna Magharibi Peter Masara na gavana wa Migori Ochil Ayacko kuhusu mradi wa ujenzi katika hospitali ndogo ya Nyamaraga eneo la Piny Oyie. Masara anasema mradi huo wa jengo la wagonjwa wa nje wenye thamani ya shilingi milioni 50 umefadhiliwa na serikali ya kitaifa, huku Ayacko naye akisisitiza kuwa ni kituo cha afya cha kina mama na watoto cha takriban shilingi milioni 25 kinachofadhiliwa na M Foundation. Tofauti hizo zimezua mgawanyiko miongoni mwa wakazi wa Suna Magharibi ambao wamewataka viongozi hao kuweka kando tofauti zao na kushirikiana ili kuhakikisha mradi unakamilika kwa manufaa ya mwananchi.
The health. Do not invite any other person to those facilities except through established channels. We treat people of different political persuasion.
For the last 2 months, the electricity bill has not been paid for this facility. There's no electricity here. They are using candles. And then when a big project is being brought, now they are bringing chaos. Brothers and sisters, I know that people can be powerful, but leadership is about service delivery to the people.
If these projects cannot go on, if or restores, the wananchi or the resident of Suna West are the people who are suffering. These people are having the coverage or the insurance that are taking them even abroad. Yet we cannot go abroad for such treatment because we don't have that coverage. People are dying. They should leave this project to go on instead of now killing it. Because if it is not, it cannot work. We are the people who are going to die.
Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini.